And welcome to the We Technology again. Na kabla ya yote usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hapo kwenye button nyekundu, afu utabonyeza na kikengele, kisha kwa kikengele kilichoandikwa all kwa ajili ya kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tukiziweka kwenye channel yetu. Kwa hiyo wakati huo naenda kuangalia kuna kitu kimoja ndani nikuonyesha hapo. Naenda nikuonyesha kitu kinaitwa We Business. Kwa hiyo cha kufanya, utaenda kwenye simu yako au kompyuta, utafungua browser au Google, utaandika www.webusiness, W E business ya Kiingereza .co.tz, alafu utaminya enter, then utaisubiria ifunguke. Yes, hiyo hapo, hiyo ndio domain ya website yetu na hiyo ndio interface yake ya kwanza. Hapa niko natangaza nafasi za kazi kwa sababu unaweza kuwa umekaa tu mtaani na hauna cha kufanya, kati kazi zipo nyingi tu hapa, kazi tunazo nyingi tu. Kwa hiyo hii website yetu ina sifa kama saba hivi. Kitu cha kwanza kabisa, hii website inafanya kazi ya kusimamia biashara, yaani ile badala ya mfanyabiashara kuwa na daftari la kuandikia ripoti, basi hii website inakuwa inatunza yenyewe ripoti na kuandaa ripoti yenyewe. Kwa hiyo ngoja tuingie. Kwa hiyo wewe cha kufanya, kama uko tayari kufanya hii kazi, uta comment hapo au utanitafuta kwenye namba za simu. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo hapo 0693, sorry, hiyo 0693 24 24, 0693 66 24 24. Hiyo iko WhatsApp, unatuma SMS, uko Telegram, au unaweza kwa make call, au ukiona kwa namna nyepesi kabisa unaweza kunitafuta kwa kutumia email anoldmwinuka@gmail.com. Lakini sasa sisi turudi kwenye site yetu hapa, inaitwa We Business. Kwa hiyo We Business kitu ambacho anakifanya hapa, inakuwa inaandaa taarifa au inasimamia maduka. Unakuta kuna maduka ukienda wakiuza afu wanaingiza taarifa kwenye kompyuta. Hii inasaidia kutunza taarifa humu ndani kwa muda wote ambao mtumiaji atatumia system yetu. Hii system itampa uwezo wa kutunza taarifa zake. Sasa tusiongee sana, tuingie. Kwa utaka kuingia, kuna sehemu mbili za kuingilia. Unaweza kubonyeza hapa itaingia, au unaweza kubonyeza hapa pia itaingia. Kwa mimi nitabonyeza kwenye simu, mara nyingi itakuwa inaonekana. Ngoja nikuonyeshe muonekano wa kwenye simu. Hii kazi tumeifanya wenyewe, kwa hiyo kwenye simu itakuwa inaonekana hivi. Kwa hiyo ngoja nichague jina la simu hapa, niweke Samsung Galaxy A5. Yes, itakuwa inaonekana hivi kwenye simu. Kwa hiyo utabonyeza hapa, alafu utasema ingia. Kwenye kompyuta itakuwa inaonekana ule muonekano wa kwanza, lakini sio shida, kwa hiyo itakuwa inaeleweka zaidi. Utaingia namba ya simu hapo. Hapo kwenye trial namba ya simu ni kwa password yetu ni hii hapa na 1 2 3 4. Hii ni kwa ajili ya kufanyia majaribio tu. Kwa hiyo hata hapo unaweza ukajaribisha. Ukiangalia video unaweza kaenda ukajaribisha. Kwa hiyo namba ya simu ni 0 1 2 3 4 mpaka 9, unaandika ziwe 10, yani kuanzia 0 mpaka ufike 9, namba zinakuwa ziko 10 tayari. Kwa hiyo tukirudi hapa tutaandika hizo detail, tutaingia. Kwa hiyo mimi nitaitoa hii sasa, muonekano wa simu nitautoa kwa. Nataka ionekane kwa ukubwa. Kwa hiyo nitaingiza namba zangu, nitaingiza hapo, nitaingiza taarifa zangu, then nitakuja nitaingiza na neno la siri hapo ambapo ndio password. Nitasema ni 1 2 3 4, yes, then nitasema ingia. Hata ukibonyeza hapo account mpya haifanyi kazi. Kwa kama uko tayari kuanza kufanya hii kazi, kwa hapa kazi yako nayo kuwa ni kwenda kutembea kuongea na wafanyabiashara kama watakuwa tayari kuanza kutumia huu mfumo. Kama unaweza kaisave tu, sio mbaya, ili siku nyingine usianze kuingiza hata usianze kuandika password kila siku. Kwa hiyo mimi nikiingia hapa ndakutana na hii dashboard ambayo kwenye simu itakuwa na muonekano tofauti kidogo. Nda inspect kidogo ni kuonyesha kwenye simu itakuwa inaonekana. Sababu najua wengi wanatumia simu, wachache sana wanatumia kompyuta.
Kwa kwenye simu itakuwa inaonekana hivyo. Kwa kwenye simu, yes. Huo ndo muonekano kwenye simu. Kwa hiyo hii, sorry, ngoja nipokee simu. Kwa huu ndo utakuwa muonekano kwenye simu. Hizi ndo grafu, unaweza kuzislide hapo. Ukichagua hapa ziko nne tofauti. Kwa hiyo inaonyesha madeni, mauzo, matumizi, lakini kwa kila mwezi. Ili kuonyesha vizuri, acha nitumie kwenye mfumo wa kompyuta. Kwa hapa inakuonyesha manunuzi uliyoyafanya. Hapa inaweka na hizi scale chini kwamba kijani ni manunuzi, blue ni mauzo ya pesa uliyoyauza, red ni hii nyekundu ni matumizi uliyoyafanya wakati uko dukani mwako. Kwa hizi huku ni gharama. Kwa hiyo mfumo unaweza kufanya kazi nchi zote, Tanzania, nchi yote wanaotumia lugha ya Kiingereza au Kiswahili wanaweza kutumia mfumo. Kwa hiyo wewe kazi yako hapo ambayo inakuwepo ni kwenda kumtafuta mfanyabiashara, kwenda kuongea naye. Kama uko Dar es Salaam, nenda Kariakoo, wapi huko Mbezi, nenda naongea nao. Uko wapi Kongo kule, nenda naongea nao. Msimbazi kule, nenda naongea na wafanyabiashara. Unawashawishi. Kwa kazi yako ambayo inakuwa hapo hapa ni kuwashawishi. Kwa ukimpata mteja yoyote ambaye atakubali kuitumia hii system, ambayo nitazidi kuitolea maelekezo yake zaidi. Ukimpata mteja yoyote, huyo mteja, kwa mteja mmoja utakayeongea naye tu 10,000. Au kama unataka mimi ndakupa zile naita token za wafanyabiashara, wewe ukitaka kuwalipia, sababu kwa mwezi anabidi alipie shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe ukitaka unaweza kanunua zile token ukawa nazo wewe, alafu ukawa unauzia kwa bei ambayo unataka wewe. Sababu token mimi nitakuuzia 10,000 10,000, lakini wewe unaweza kaenda ukamuuzia 50,000 50,000 kila mwezi. Kwa hiyo itakuwa ni juu yako mwenyewe. Au kama hauna mtaji wa kuanzia, una mtaji wa bando tu, kwa kinachotakiwa ni wewe kwenda kuongea na wafanyabiashara na simu yako au kompyuta, ukawashawishi watumie mfumo, ukawaelekeza faida zake, kwa sababu unatunza taarifa zote. Anaweza kana zipata taarifa zote kwa wakati mmoja. Lakini cha zaidi, mfumo una vitu vingi, lakini nashindwa kueleza kipi cha muhimu kuliko kingine, kuliko kwa haraka zaidi. Mfumo kwa mfano hapa, cha faida kubwa kabisa ni kwamba mfumo unaweza kuonyesha mauzo yaliyouzwa leo tu katika maduka yako yote. Lakini mfumo pia unaweza kuonyesha idadi ya bidhaa zilizopo. Idadi ya bidhaa zilizopo dukani mwako itakuletea hapo listi yake. Sorry, yes, na tatizo la mtandao. Yes, itokea tatizo la kimtandao hapa. Kwa hiyo mfumo unaweza kuonyesha mauzo ya leo, pia unaweza kuonyesha idadi ya bidhaa. Ngoja tuingie sasa kwenye idadi ya bidhaa hapa ndio ilitugomea. Kwa hiyo italeta list ya bidhaa zote alizonazo dukani mwake. Kama na bidhaa 100, 1000, haina limit, yani ni unlimited hiyo. Huyu data anatunza kulingana na yeye anavyotaka, yani ni unlimited. Kwa hiyo hizi bidhaa anaweza kafuta. Kwa mfano hii Samsung anaweza kaiangalia hapo iliuzwa mara ngapi. Kwa kama aliuza mara 4 itamletea hapa grafu zake zote ilivyouzwa. Kwa hapa iliuzwa mara moja tu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu ya dashboard. Nitaelezea tu kwa haraka haraka hivi vitu vingine viko hapa. Nitarudi kwenye dashboard hapo. Then inaweza kukuonyesha bidhaa zilizokaribia kuisha, pia inaweza kukuonyesha bidhaa zilizoisha. Kwa hapo mfumo ulikuwa unaonyesha 0 0. Nataka nishangae. Idadi ya bidhaa zilizokaribia kuisha inaweza itazilisti hapa kama zipo. Lakini inaweza kulistia bidhaa zilizoisha. Kwa mfano mtu anataka kanunue bidhaa zake dukani, hajui bidhaa gani zimeisha, hamna haja ya kwenda kuhesabu, ni kuangalia tu kwenye mfumo na kwenda kununua. Kwa hapa kazi yako tu ni kuwashawishi, ni kumshawishi mtumiaji. Kwa hiyo cha kufanya unaweza kuendelea kupitia zaidi, sababu details za kuingilia hapa nishakupa tayari, ni hizo hapo. Namba ya simu utaingiza hii 0123456789, and then password utaingiza hii 1234. Then ukishaingia humo ndani utaendelea kuutumia mfumo na kutest vitu vingine vyote. Sasa hizi bidhaa zimeisha. Kwa hiyo mfumo pia una uwezo hapa na kuonyesha tu kwenye menu bar, lakini huku kote huku hivi vyote vinafanya kazi. Anaweza kaongeza maduka, kafana na maduka manne.
Anaweza kana anasimamia kwa kutumia duka, kwa kutumia system hii moja, kwa kuilipia ile mara moja tu akasimamia maduka yake yote. Mfumo mtandao wangu kidogo na kompyuta yangu ni nzito hapa kidogo. Ndio naona mfumo kama una load sana, lakini mfumo uko very very fast. So unaona mfumo unawahi kuload lakini unachelewa kuleta data kwa sababu kompyuta ni kama nzito nzito hivi, chaji yake imekufa. Kwa hiyo hapa ilipo hapa haichaji. Ni plug tu adapter lakini haipeleki charge. So anasema tu 6% afu iko kwenye charge lakini haisemi charge. Kompyuta ni kama ina shida hivi. Watumiaji wa mfumo wanaweza kaweka wasimamizi wa maduka yake. Njoo nikuonyeshe tu kwa haraka haraka huku pembeni sehemu ya bidhaa. Mfanyabiashara anaweza kasajili bidhaa mpya kama inavyoonekana hapo. So unaona mfumo unavyo load faster. Anaweza kuweka jina la bidhaa yake hapo, idadi ya bidhaa zilizopo, bei yake aliyonunulia, alinunulia shilingi ngapi. Lakini kwa mfano mfanyabiashara sasa alinunua mzigo China. Kama mfanyabiashara alinunua mzigo China, haina haja. Kwa mfano alinunua kwa bei ya China, alinunua ni shilingi 450. Kwa hiyo atakachokifanya, haina haja ya kwanza kupiga mahesabu kwenye calculator. Ataacha hapa 450, then atakuja kuingiza hapa hiyo bei China, hela ya China kwa Tanzania ilikuwa shilingi ngapi. Kwa baada ya kujaza bei ya kuuzia hapa, ataandika tu bei yake ya kuuzia moja kwa moja ya Kitanzania, ataiweka hapo. Then atakachokifanya, bei ya kununulia hii ndo tutaingizia nani value. Kwa mfano ilikuwa labda ni shilingi 1200 ya Kichina, ilikuwa thamani ya shilingi ya Kichina moja ilikuwa ni Tanzania shilingi 1200. Kwa thamani ya fedha ya Kichina ataandika hapa kwa Tanzania kulikuwa shilingi ngapi. Kwa akija hapo akiingiza, kuna haja auze 500. Jina la bidhaa itasema testing product. Idadi ya bidhaa ziko 5 tu. Maelezo zote nzima, zote nzima. Yaani inafanya kazi kwa lugha zote za Kiingereza na Kiswahili pia. Labda ni medicine. Ndaongeza. Hapa akichagua popote bado hii feature haifanyi kazi. Kwa bidhaa mpya imeongezwa, ununuzi umeongezwa. Kwa nikienda kwenye bidhaa hapa, nikiangalia bidhaa zilizopo, tazama bidhaa hii menu itaniletea hapa. Yes, testing. Italeta na bei zake hapo. Kwa bei ya kuuzia itauza kwa hizi hapa na ndia. Bei ya kununulia, si unaona pale imezizidisha. Si tuliingiza mia ngapi ile yenyewe imeizidisha na ile 1200. Kwa hiyo faida kwa bidhaa inakuwa ni hii hapo. Kwa hiyo inaleta kwa mfano bidhaa moja inaweza kupata faida shilingi ngapi. Mfumo unamkalkuletia yeye moja kwa moja. Hamna haja ile kwa mfanyabiashara kuwa na daftari. Akishakuwa na simu tu, taarifa zake zote anakuwa anaweza kuzipata wakati wowote anapokuwepo. Kwa hiyo hiyo ni menu ya bidhaa. Kwa hiyo anaweza kasajili bidhaa mpya, katazama bidhaa, katazama bidhaa zilizokaribia kuisha. Kwa hiyo hapa your job ndio ni kwenda kuongea na wafanyabiashara, kuwashawishi watumie mfumo. Ukishamshawishi tu akikubali, kama utakuwa hauna token utanitafuta mimi, nitakupa token then utampa. Ukimpa ile token akilipia basi 20 inakuja kwa sababu anabidi aanze kulipia miezi mitatu. Ili hapo hiyo 10,000 yako ipatikane na hela yangu mimi ipatikane. Kwa anaweza kutazama bidhaa zilizoisha, pia anaweza ka print product zake zote alizonazo dukani. Akibonyeza print hapo mfumo utagenerate PDF wenyewe. Utagenerate PDF hii hapo inatokea PDF. Ukigenerate PDF hapo anaweza kaidownload hii PDF. Kwa mfumo maliza kuload hapo. Kwa mfumo umesha generate PDF hiyo hapo. Kwa mfano bidhaa yetu tuliingia, si bidhaa yetu inaitwa testing. Hii hapa ya mwisho. Kwa hiyo testing idadi zilizopo ziko 5, idadi iliyopo ziko 5 pia. Na menu inafuatia ni hali ya bidhaa kwamba haijauzwa kabisa, na hii ya supu ya nguruwe haijauzwa kabisa, sorry kwa Waislamu au mtu yote ambaye hutumii nguruwe. Huyu ni mtu nimpa test akaingiza hiyo bidhaa inaitwa hivyo. Kwa kama mtu anataka hakiki bidhaa zake kwamba ni za ukweli, kwa anaweza kaa na tiki huku kwamba ni ukweli. Mfumo unaleta hapo jina kwamba hii ni We Business, the future of business. Kwa hiyo anataka kuisave kwenye simu yake, kwa atabadilisha tu hapa. Ata save as PDF. Kwa akishasema tu save, Utaenda utaingiza hiyo document kwenye simu au kwenye kompyuta. Hapo mfumo kwa mfumo utamuuliza sehemu ya kwenda kusave kama hivyo. Kwa hiyo mimi sitataka ni save hii. Kwa hiyo ndio cancel. Kama nataka save ataminya save. Kwa hiyo ni mfumo ambao unaweza kuingizia hela kiwepesi, lakini kama tu kwa sababu utakuwa unafanya kazi kwenye muda ambao unapata huko free au hauna kazi. Kwa hiyo baada ya kukaa nyumbani tu unaweza kunatafuta hizi 10,000 10,000 hapo. Lakini pia cha muhimu zaidi ni hii sehemu ya mauzo. Akishasajili bidhaa zake zote, mfumo ukiwa unazitambua, lakini chenyewe atakuwa anatakiwa kukifanya tu ni kwenda kwa atakuwa simu mara nyingi itakuwa anakaa kwenye hii menu kwamba yauza bidhaa, fanya mauzo hapo. Kwa atakuwa fanya na select bidhaa, mteja anataka iPhone 8 Plus, anaingiza iPhone 8 Plus, then anauza ngapi? Anauza moja, anauza sababu zimeisha iPhone 8, kwa hiyo hawezi akaiuza hii, then itabidi achague bidhaa nyingine. Kwa hiyo ataifuta sababu inakuletea idadi iliyopo ziko sifuri, kwa hiyo hawezi akaziuza idadi sifuri. Labda let's say tunauza simu ziko 77, bei ya kuuzia ni hiyo hapo. Kwa mfano nataka niuze bei ya chini, nikimpunguzia mteja mfumo utajua wenyewe. Kwa ndauza mbili mimi, ndamuuzia nani? Let's say namuuzia Anodi. Namuuzia kwa njia gani? Nikimkopesha au namuuzia kwa cash, mauzo ya pesa. Kwa hiyo mimi nataka nimuuzie cash sasa hivi. Kwa nafanya mauzo. Kwa hiyo unauza kwa punguzo, ina mfumo unakuletea kabisa kwamba umeuza kwa punguzo la shilingi 20,000 hiyo ambayo umeiona. Kwa hiyo mfumo utakuwa unaleta hizi bidhaa hapa. Kwa hii ni sehemu kama tuiteje, ni kama sehemu ya checkpoint tu. Kwa mfano hizi taarifa zako ili uwe unaziona zote kwa pamoja hapa. Hapa mtu amekuja ameleta tu order, ameleta order, ameleta order, ameleta order, amechagua bidhaa zake hapo. Kwa mfano hapa mtu kwa mfano waliokaa kwenye maduka ya jumla ndo wananielewa vizuri hapo. J7 ziko zero hizo, kwa ndo zifuta. Niuze soda labda, soda nazo zimeisha. Lakini ni kipo sasa. Niuze hii supu tuone, nitauza supu 20. Na nasema Helbert. Ndamuuzia Helbert, then ndamuuzia kwa njia ya mkopo. Nimuuzie cash. Sababu ili kumuuzia kwa njia ya mkopo lazima huyo mtu asajiliwe kwenye mfumo. Then ndafanya mauzo. Kwa hiyo itakuwa inachukua zile ile kama invoice inazileta hapa kwamba leo mauzo ambayo nataka niauze. Kwa mfano Helbert haja kuahirisha, achukue huo mzigo hajaulipia na utoa tu hapa. Hii bidhaa yake ambayo nilimuuzia itaondoka, then nitabakiwa na hii simu. Then nikimaliza hapo nda save hapo. Ndio hii itakuwa itahifadhiwa hii, sasa bidhaa imetolewa. Kwa na hapa itafutika. Kwa hiyo ni mfumo mrahisi sana na ni mzuri sana kuutumia. Kwa hiyo kama na make money that is easy. Kwa hiyo acha hapa niishie hapa afu ndaandaa kipindi kingine. Thank you.